Tena.
Mama, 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 kwa macho yangu mama ako pale pale, nimemuona. Haki ya Mungu, haki ya Mungu pale.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Haki ya Mungu, kwa macho yangu pale.
Mke wangu, kuna kitu gani sasa pale? Mke wangu, kuna kitu gani pale?
Katika uzazi changamoto kama hizi ni kawaida sana. Yaani ukiwa kama mtoto wa kiume haupaswi kuonesha mawazo, kuonesha sijui nini, kwa sababu mzazi binti naye itashindwa kuvumilia. Wewe unabidi ukaze moyo ili naye apate faraja. Na ndio maana madaktari tunashauri pindi tu mtu anapoanza kupata ujauzito uanze kuhudhuria kliniki kwa masuala kama haya, maana mimba muda wote saa yote inabadilika.
Ni kweli, lakini
Na ushauri wangu tena, kama itakuja nafasi nyingine tena ikipatikana, Mungu akibariki, itapotokea dalili yoyote mwanzo tu mwanze kuhudhuria kliniki. Tena itapendeza zaidi kama na wewe utakuwa unahudhuria katika kliniki itakayoenda mkeo yoyote ile.
mimi nikutoa shaka. Nilihudhuria kliniki zote. Nikihudhuria na mke wangu kliniki. Sio jambo ambalo linaweza kinachoniuma mimi kuendelea kujirejea.
Yaani kuhusu kujirejea kwa matatizo haya ni mambo ambayo yanatokea. Mimba ni kitu ambacho inabidi tumuombe sana Mungu mpaka na mtoto anapokuja kutokea. Mimba ni majaribu mengi sana, mengi mengi. Mtu anaweza kalala hiyo mzima, kesho akaamka anaumwa. Mambo yanaweza kumbadilikia hata saa 6 usiku, mchana, muda wowote. Yani sio kitu cha kuweka sana moyoni, ila inabidi upambane, ufuate ushauri wa kila daktari ambaye anakuambia kuhusu mimba. Usije ukadharau chochote, hasa mwanamke anapokuwa mjamzito. Usije ukadharau changamoto yoyote ile.
Okay, sawa.
Pole sana.
Fine.
Pole sana.
Fine, mimi naona wacha sasa turudi nyumbani. Nitaendelea kumwenda tu.
Sawa, mimi nitafurahi zaidi kama nitaona unaondoka hapa ukiwa na hali nzuri kabisa. Yaani usioneshe kama vile umepanic.
Hamna, nitakuwa niko poa. Nitakuwa niko poa. Niko sawa kabisa. Sawa.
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 Pole.
Basi nikutakie kazi njema.
Sawa. Pole sana.
Sawa.
Mungu akutangulie.
Mke wangu, ninatambua wazi hii yote ni mipango ya Mungu tu, mke wangu, na hakuna kitu chochote ambacho kilicho kibaya kinachoendelea kutokea, mke wangu. Ninatambua kama ni mimba ya tatu, lakini Mwenyezi Mungu bado anatubariki, mke wangu, mimi na wewe. Mke wangu.
No, siwezi. Siwezi mume wangu. Kwa nini mimi kila siku?
Mke wangu, kwa nini useme wewe? Wapo watu wanazaa watoto wao wanaweka tumboni kama ulivyoweka wewe miezi 9 na kisha mtoto anafariki. Sisi Mwenyezi Mungu hajatubariki tukupata mtoto, mke wangu.
Mume wangu, kwa nini mimi? Sistahili. Je, sistahili mimi?
Sikiliza mke wangu. Nisikilize. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Nisikilize, nisikilize. Listen. Mungu anatupenda. Lakini pia nimetoka kwa dokta, nimemsikiliza vizuri. Anasema matatizo haya yapo mke wangu, yanatokea na kila wakati hutokea kwa watu mbalimbali. Lakini kwetu sisi Mungu anaendelea kutuonyesha nuru iliyokuwa njema.
Mwanangu mimi. Mwanangu.
No, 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 mke wangu. Hapana mke wangu, usifanye hivyo.
Kwa nini mimi?
Mke wangu, usifanye hivyo. Usifanye hivyo, unakufuru Mungu mke wangu.
Nimemkosea Mungu nini mimi?
Mke wangu.
Mimi Kuvumilia.
Mke wangu,
Siwezi.
mama, mke wangu, namshukuru Mungu.
Siwezi mume wangu.
Usiseme hivyo mama. Fausa! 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 Nisikilize. Nijikie maji ya uvuguvugu, sawa? Fanya haraka kidogo. Mke wangu. Mke wangu, nisikilize. Nisikilize mke wangu. Unapoendelea kuumia, tumbo litazidi kukuuma mke wangu. Mimba imeharibika.
Kwa hiyo mimba ya kwanza imetoka, mimba ya pili imetoka, hii mimba ya tatu. Au baada ya mimi ya kuja siku mbili zile kwenu nikaondoka, au ndo nimehusika?
Hapana mama. Mama, ni mipango ya Mungu tu.
Lakini sasa hata kama ni mipango ya Mungu, sio yani mimi nimekosa wajukuu sio kwa watoto wote watatu. Eh? Watoto wote watatu? Wote nikose? Hapana. Sio kweli. Lakini mimi nilikuwa na neno langu moja. Mambo yetu tusiyatangaze sana, ila tumshirikishe Mwenyezi Mungu. Tuombe sana kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Maana Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Haiwezekani wewe kila siku ikawa ni kwenu tu. Pole sana, lakini pia mimi nikiwa kama mzazi ambaye nahitaji kupata mjukuu ninaumia. Na ninaumia kweli kweli kutoka moyoni. Umri wangu ndio unakwenda, ndio nazeeka sasa.
Mimi mama nafikiri kama alivyosema tumkabidhi Mwenyezi Mungu. Naona tumkabidhi Mwenyezi Mungu. Lakini iko siku Mungu ataweza kufungua milango yake. Kwa baraka zako mama yangu, nitakupatia mjukuu wako. Atakuja kucheza na wewe mama.
Asante, lakini na neno moja tu ambalo mimi napenda kukuachia. Msimame sana kwenye maombi. Mtegemeeni sana Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ndio mpangaji.
Amina mama. Amina mama. Amina.
Haya, asante.
Basi mimi mama ningeomba tu, kwa sababu mwenzangu hayuko vizuri kiafya. Ninaelekea magengeni kwenda kutafuta chochote ili mradi apike.
Sawa, lakini akipata muda pia naye aje kunitembelea.
Sawa mama.
Na karibu sana.
Sawa. Sawa.
Mama, nimetoroka tu mara moja nje kuletea taarifa. Kaka alikuwepo pale hospitali leo, alikuja na shemeji. Jambo ambalo la kufurahisha, ile kazi yetu imefanikiwa. Mimba ya shemeji imeharibika leo. Nikaona nije kukuletea taarifa njema mamangu.
Wow. Tulichokuwa tunakitaka sasa kimetimia. Yaani mambo yameenda barabara. Mambo yamekwenda vizuri. Kwa hiyo kazi yetu mnaiona kabisa ipo, yani ipo vizuri kabisa.
Kabisa. Na mamangu nimekwambia sitokuja kukuangusha. Yaani katika maisha yako sitokuja kukuangusha. Unalolitaka mamangu, mimi lazima nilitimize.
Yaani jambo tunalolifanya hapaswi kaka yako kulijua.
Na hatakuja kulijua kamwe.
Naomba uwe na siri, uwe na kifua.
Hamna shida mama, yaani kuhusu hilo ondoa shaka.
Hey.
Yaani mama pale tunachokifanya wao wakipanda ni kawaida tu, wakipanda mpaka kieleweke.
Sisi tunang'oa. Tunang'oa. Yaani nakwambieje? Yaani ni mwendo wa kung'oa tu. Ni mwendo wa kung'oa tu.
Kwani mama yangu wewe una shida ya mjukuu sasa hivi kuelea?
Aha, mimi sina hata shida waje wachafu wachafu humu ndani.
Hata mwenyewe sioni sababu ya kuwa nayo.
Mimi sitaki bwana wewe. Yaani alivyokuja analia, oh, mimi mke wako nimempeleka hospitali, mimba imetoka, nilikuwa namtia moyo, lakini moyoni laiti angeniona. Nikasema sawa sawa, limekwenda barabara ili jambo.
Unamaanisha mama kumbe alikuja hapa?
Alikuja ndio kakako. Kwa kumtia moyo. Nikamwambia mkaombe sana, mtangulizeni Mungu msiache.
Hata mimi kule hospitali wakati nawapa majibu yao, niliwatia tu moyo. Na tuendelee tu kuwatia moyo.
Yaani mwendo wa kuwatia moyo tu.
Tuendelee kuwatia moyo, lakini tunalojua ni sisi.
Hivi dokta, inawezekana vipi mimba miezi 9 ikaja kuharibika na ili hali natambua kwamba kiumbe kinakuwa tayari kimeshatimia kila kitu?
Mimi naweza tu nikakujibu kiutaalamu kwa kuhusu masuala ya mimba, lolote linaweza likatokea muda wowote ule, kwa sababu matatizo ambayo yanatokana na mtu yuko katika ujauzito yako mengi. Kuna kifafa cha mimba, sawa. Kuna bed rest, mtu ambaye hataki kufanya kazi nzito au kazi ngumu yoyote. Kama ulikuwa unajihusisha kufanya kazi ngumu wakati labda una bed rest, muda wowote, saa yoyote inaweza likatokea lolote. Mimba ina change muda wowote. Kuna kutunga mimba nje ya mfuko wa uzazi. Hii inaweza ikasababisha mimba isiwe strong wakati wa utungaji wake, ikawa inakuwa lakini haipo katika uimara kama mimba ambayo ilikuwa ndani ya mfuko wa uzazi.
Sawa, sawa, nimefahamu. Lakini mbona kuna kitu cha kushangaza ambacho kimetokea, si hali ya kawaida. Kwa sababu siku ambayo mimi nasafishwa zilikuwa zinavuja damu tu na madonge madonge ya damu na si kiumbe. Yaani katika hali ya kitaalamu kama nyinyi madokta ambao mmesomea, yaani inakuwaje kuwaje mpaka inatokea hali kama hiyo? Naomba unifafanulie hapo nielewe.
Hii ipo hivi. Katika vipimo vyako vya ultrasound tulivyokuwa tunavifuatilia na kuviangalia, ilikuwa inaonyesha kabisa ni maendeleo mazuri, kiumbe kipo vizuri. Lakini inaweza isiwe sababu ya kukuhakikishia 100% kuwa ulikuwa una kiumbe tumboni. Wapo watu wanakuja wanahisi labda wana ujauzito, kumbe ni uvimbe tu, mpaka wapige vipimo vingine zaidi ndio wanakuja kujua kuwa hii ni uvimbe. Si katika dunia haya yapo, labda kilikuwa ni kweli ni kiumbe, lakini hakikutimiza stage zote za kutimia kuwa kiumbe. Ndio maana unasema labda ulikuta pande la damu, lakini alikuwa bado kufikia hatua ya kuwa mtoto.
Lakini mbona alikuwa anacheza tumboni?
Kucheza au kuto kucheza ni kawaida, kwa sababu unapokula, unapoishi, unapojongea, kitu chochote tumboni kina move. Na hasa wewe ulikuwa umefanya kama yaani ule uvimbe ulikuwa ni kama ujauzito, labda unasema ni ujauzito. Si kucheza kuto kucheza inaweza ikatokea, lakini mimi kwa kukushauri tu usikate tamaa. Haya mambo yapo, na uzazi unabidi ufunge sana mkanda, kwa sababu matatizo ya uzazi yako mengi sana, mengi sana. Unaweza ukasema hivi vile, lakini kumbe jambo likawa ni liko dogo tu. Endelea kutafuta washauri zaidi, ila pia usisite kujaribu tena kubeba nyingine na nyingine, kwa sababu wapo wengine wanabeba na wanalea, anafariki. Yupo mwingine anajifungua, anaishia tu kumuona na anafariki. Nisikukatishe moyo wa kuto kuendelea kubeba ujauzito. Endelea kubeba na endelea kumuomba sana Mungu katika kila hatua. Sawa. Pole, usikate tamaa.
Sawa, nimekuelewa.
Pole sana.
Haya.
Sawa.
Asante, nashukuru.
Usijali. Karibu tena.
Haya, asante.
Utamsalimia na mwenzio.
Haya, asante. Hodi.
Karibu. Karibu mwanangu.
Asante shangazi, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo, za hapa?
Nzuri za siku.
Tunashukuru Mungu. Vipi ya jambo mjomba?
Hajambo.
Vipi shangazi?
Mbona umekuja peke yako? Mtoto yuko wapi?
Mtoto bahati mbaya.
Bahati mbaya?
Ujauzito wangu umeharibika.
Mtume ya Rasuli.
Kwa hiyo
Ndio hivyo, nishashukuru Mungu. Nipo tu.
basi jaribu kwenda kwa wataalamu.
Kwa wataalamu tumeenda tofauti tofauti, kwa sababu hata shemeji yangu pia naye ni mtaalamu.
Ndio. Sio kwa wataalamu wao. Wataalamu wengine wa upande wa pili.
Unamaanisha waganga shangazi?
Ndio.
Sijaenda na wala sitarajii kwenda.
Sikiliza mwanangu. Mimi sikwambii kwa ubaya. Nakwambia kwa faida yako wewe na faida ya mume wako. Mimi ninachokuomba twende kwa wataalamu tukaangalie tatizo mwanangu.
Hapana shangazi. Hicho kitu sijawahi kufanya hata siku moja. Ni kweli mimba yangu ya kwanza, mimba yangu ya pili, hata hii ya tatu. Nami ni kwa kudra zake tu mwenye Mwenyezi Mungu.
Hebu sikia.
Lakini kwa wataalamu siwezi kwenda shangazi.
Mimi ninachokuomba njoo kwanza basi ndani. Njoo ndani tuongee.
Amna shangazi, mimi napita tu, nipita tu kusalimia, hapa natosha. Kwa sababu sio mkaaji sana na mume wangu, muda si mrefu tarudi kazini.
Na.
Haya shangazi, mimi naenda.
Haya.
Haya, utamsalimia baba mdogo.
Haya inshallah.
Wakati mwingine tukijaliwa.
Haya safari njema.
Haya shangazi.
Na. Mwanangu mimi. Sijui atafanyaje. Mungu, naomba muangalie mja wako.
Wapi tena ndugu yangu, miguu yote na kibegi mkononi tena, safari wapi?
Kumekucha.
Dadangu mie huyo.
Ndio.
Bwana, mimi kuna jambo limeniumiza. Tena limeniumiza vya kutosha.
Jambo.
Simekutana na mtoto huyu. Nimekutana naye mimi njiani.
Nani?
Si huyu mwanetu sisi.
Katoka hapa sasa hivi.
Aliyenieleza mimi yule mtoto. Kwa kweli haya maswala sio ya kuvumilia.
Inasikitisha.
Kwa sababu
Inahuzunisha.
tusipompoteza yeye basi tunamaliza mayai yake yote na ukoo unaishia hapo hapo. Haiwezekani, haiwezekani kabisa hata mara moja. Mtoto wa kwanza mimba ile ilikuwepo, kwimwili ikaondoka. Mimba tena hii hapa ya pili ikaondoka. Hii ya tatu ambayo tayari tushategemea kitumbo kinaonekana ndani, anakuja kuniambia ile mimba imeharibika.
Yeye ndo katoka hapa kanielezea, nikamshauri twende kwa mtaalamu, lakini hajanielewa hata kukaa kakata.
Akasemaje?
Kwa hiyo mimi hapa mwenye hata nguvu zimeniishia, hata safari yenyewe sasa sijataka kuenda.
Hapa kuna mkono wa mtu. Hapa kuna mkono wa mtu. Na mimi hili swala nalivia njuga mimi mwenyewe, nalivaa kama lilivyo. Na kwenda mimi kwa wataalamu, nikaliulizia vizuri, nikalichunguze hapa katikati kuna nini? Mbona watoto wanapotea? Kuna nini hapa? Hili swala nalifuatilia mimi mwenyewe dadangu.
Haya, itakuwa vizuri.
Lakini pia na wewe pia uniunge mkono. Tusipovalia njuga mimi na wewe tunampoteza.
Hamna, mimi niko pamoja na wewe.
Kama utaliacha
Limeniumiza sana, limeniumiza sana kupita kiasi. Niko pamoja na wewe.
unizidi mimi. Sasa wewe nenda. Ila mimi na mimi naingia ndani. Nikitoka huku moja kwa moja kwa mtaalamu. Nikapige nyanga, nipige nyanga, nipige nyanga, nipige nyanga, Kiona kuna tatizo tu mimi nakuja kwambia.
Nguvu hata imeshaniishia hapa. Sina hata nguvu ya kwenda kokote, kwenda kulia, kwenda kushoto.
Nakusikiliza. Niambie.
Hivi mme wangu umelizika na hii hali?
Hali gani tena? Ni hapa kazini au?
Sio kazini, hali ya mimi na wewe toka muda mpaka leo hii hatuna mtoto wala nini. Wewe umelizika nao, unaona hali ni ya kawaida tu eh?
Umeanza masuala. Umeanza tena masuala yako. Yanakuja yanapotea, unakuja unafukuka tena na hili swala hili. Mke wangu niongee nini ambao ni jipya eh? Tunapataje mtoto aliyakuwa hali yetu hii bado haijatengemaa? Hali ya uchumi ni bado iko ndogo. Unataka tupate mtoto wa nini sasa hivi mke wangu eh?
Hivi hali ya uchumi, hali ya uchumi. Uchumi wao inaingiliana nini na sisi kutopata mtoto? Eh? Uchumi unatusaidia nini? Mimi umenioa kwa niaba tutengeneze familia. Familia yenyewe iko wapi? Unasema uchumi. Uchumi unanisaidia nini? Kila siku mimi ni mkeo, tunakutana, unatumia kinga. Kinga za kazi gani? Tukikutana kawaida bila kinga, unajua mwenyewe unachokifanya. Ili jambo mimi linaniumiza. Kiukweli naumia.
Mke wangu. Jinsi unavyoumia wewe hata mimi naumia, sawa? Ila mimi nataka tujenge familia ambayo ni bora, sawa? Ambao unakaa unapanga. Kuzaa sio kuzaazaa tu, kuzaa ni kupanga. Na kupanga uzazi ni ile hatua ya kujua mtoto anakula nini, anavaa nini, anaishi wapi, nini, wapi atasoma. Hilo ndo la kulifikiria sasa hivi. Tunakuja tunataka watoto wanaenda wapi, wanaishije? Kuna nyumba ya kupanga? Ah. Mke wangu kweli kwenye nyumba ya kupanga anza kufocus watoto sasa hivi.
Yaani shida yake wewe unaongea sana. Nyumba ya kupanga, wateja wangapi unahudumia hapo na shida na watoto? Unajua unaishi mazingira gani? Unazungumzia nyumba ya kupanga, watu si ndio wanapoanzia huko?
Mke wangu, hao ni wao. Mimi mawazo yangu natamani tuwe na maisha fulani. Tunajiweza, sawa? Tuna maisha yetu ambayo tunaweza kujimudu kivyovyote.
Sasa sikia nikwambie. Hayo maisha unayoyasubiri wewe uyapate, mimi sipo tayari. Huwezi kunipa mtoto, huwezi kunipa ujauzito. Utafanya maisha yako, utaniacha na maisha yangu.
Ah, sasa mke wangu. Mtoto, mtoto, wiki mtoto, tukikaa kimya kidogo unarudi tena mtoto, mtoto. Mtoto ana umuhimu gani katika maisha yetu? Ana umuhimu gani huyo mtoto? Mtoto angekuwa na umuhimu watu asingejaa huko Kariakoo, wanazurura tu, mtu anakuja anamwacha, anaenda anaenda anamwacha. Ah.
Yaani hapo ndo nikastuka. Moyo wote unaenda mbio. Sitaki kukumbuka sasa.
Ah, mke wangu, hiyo ni ndoto tu. Ndoto tu.
Kuna dhana ya kawaida hivi.
Kuna mambo mengine ambayo yanaendelea, ila mimi ninachoamini ni ndoto. Unajua ndoto zinajirudia. Na binadamu unapolala ukiamka fikra huwa zinajijenga kwenye kichwa chako. Kwa hiyo
Mimi nishakuzoea kila siku nipelema tu. Wewe ukumbuki jana, juzi?
Basi juzi nimelala si nikasikia nikajua tu huyu ananitega tega tu ili niamke niendelee na shughuli yangu.
Kwa hiyo ukajua mimi nafanya masiara.
Ninakujua.
Ila mume wangu unanuzi kitu hichi kimoja. Yaani sijui kwa nini mimi nikikuhadisia kitu au nikikuelezea kitu fulani, wewe lazima unicrush. Lakini ungenijua ninavyopitia changamoto mume wangu.
Sasa mke wangu, hivi unatarajia kama mimi nisipokufariji wewe, unategemea kitu gani?
Ungenionea huruma. Lakini ndo niamini.
Hebu tuachane nayo. Tuachane nayo.
Unataka kunidanganya nini?
Ile habari ya vikoba vipi? Vikoba sisi tunajua unakuja.
Sitaki. Sitaki. Ushaanza. Umeona tunakaribia kuvunja. Tena unajifanya wewe tena ndio unajua baba.
Sasa sikiliza.
Bado kwanza.
Sikiliza. Katika vile vikoba vile, mimi mbona kuna hisa yangu.
Tutambuane, mimi nina hisa yangu.
Sasa umemsaidia mkeo.
Sasa kama nimekusaidia mke wangu na mimi ukinisaidia mumeo kuna shida?
Haya basi.
Ah.
Usijali. Fausa.
Abe dada.
Hivi hujasikia sauti ya tofauti hapa nyumbani?
Sauti? Hapana, mimi nasikia tu makelele huko nje. Sijasikia sauti yoyote.
Aya, endelea na shughuli zako. Mume wangu, hivi hujasikia sauti yoyote?
Sauti?
Kama mtoto analia hivi.
Mke wangu, ninatambua wazi una kiu cha kupata mtoto. Hata mimi pia ni tamanio langu. Natamani saa yoyote tupate mtoto. Lakini hizi sauti unazosikia ni sauti zinazotokana na mawazo uliyokuwa nayo.
Hapana mume wangu, sauti nimeisikia kwa masikio yangu. Nipo hapo varandani nikaisikilizia chumbani mpaka natoka hapo jikoni nakuta Fausa. Namuuliza Fausa, anatoka kwa nje naisikia mitaa hii na kushangaa unaniambia sauti huisikii kweli?
Mke wangu, kwa nini nikudanganye? Eh? Sitamani kuona ukiwa na mawazo. Sitamani mke wangu.
Maana naisikia mimi peke yangu tu.
Hapana, hapana, hapana. Hata siku moja. Nisikie.
Mume wangu.
Okay, sasa punguza mawazo mke wangu. Punguza mawazo, sawa? Hey, hey. Niangalie basi. Niangalie, niangalie. Okay. Okay. Punguza mawazo basi. Punguza mawazo. Usilie. Sawa? Sawa. Ni mawazo tu. Utatulia, sawa? Hakuna sauti yote nasikia. Mtu ndani kupumzike. Kupumzike.
Mke wangu, mimi ndio sitaki kabisa kusikia habari za wajukuu hapa. Sitaki, tunataka damu tu hapa, damu ya wajukuu zangu, damu, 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 damu. Damu, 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 damu.
Hiyo imekaa vizuri sana.
Ewa.
Palamia, palamia tu maukoo mengine. Damu ya wajukuu zangu inaitwa hapa hii damu.
Damu, damu, damu.
Damu.
Hii ndoto ina maana gani? Mbona kama inahusisha maisha yangu? Lakini
Sasa Lizi, tukiamua kuingia kwenye chama cha uchawi, sisi na mimi na Neema tutapata faida gani?
Faida zipo nyingi sana Pieta, lakini nitakutajia faida hizo mbili. Kwanza, cha kwanza lazima ufaulu. Ushakonaga mimi na faili?
Hapana.
Lazima nitokage namba 1. Na nyinyi mnaonaga. Hiyo faida ya kwanza. Faida ya pili, nikifanya kosa lolote mimi sijawahi kuadhibiwa hata siku moja. Ndio maana najivunia sana hiki chama nilicho nacho. Na kushauri na wewe pia uingie.
Lakini Daris, haya unavyotuambia hivyo, sijui labda hauchapwi, unafaulu. Aya, ikitokea sisi ndo tushaingia na hatujafaulu tufanyaje?
Yaani nyewe mnachekesha. Mnaambiwa vitu vya msingi, baada mkubali mnaanza kufuata mazungumzo mengi. Angalia mimi nilikuwa mtu wa mwisho kabisa kilaza darasani. Nilikuwa nalala sifuatizi ya mwalimu, angalia sasa hivi nikilala nikiamka majibu hayo hapo na ninafaulu. Wenyewe mnaniona, mnanijua. Haya. Nyie mnachokataa nini?
Waambie mimi nilikuwa mtu wa 60. Mpaka sasa hivi nashika namba 7, namba 8, namba 6. Kwa mkiingia kwenye chama hiki mnafaidika na vitu vingi. Kitu cha kwanza marafiki mnakuwa mnawaamudu nyinyi wenyewe. Mnawapeleka mnavyotaka nyinyi. Hata mtaani marafiki mnaocheza nao, wewe ndio unakuwa na kauli. Ukisema hivi ndio hicho hicho kinaendelea. Ukikataa kila mtu lazima akatae. Asipokataa usiku anakiona cha moto. Wewe unataka nini tena?
Aya, sawa. Tukiachana na kwenye masomo labda, sema labda kwenye kupata hela, yaani nafaidika na hela yani kwa sababu nahitaji hela pia. Kuachana na masomo, kufaulu nini, nahitaji hela. Napataje?
Yaani Pieta unaongea ni vitu ambavyo vidogo sana. Hilo swala la hela, mimi ndo naenda dukani sitoi hata hela yani. Mimi nikifika nataka tu kitu napewa naondoka zangu. Hilo swala dogo sana. Alafu umejiona wewe? Yaani wewe nakubembeleza hivi, huko nyuma na watu 50 nishawapata. Nataka na wewe uingie, kuna faida kubwa sana rafiki yangu. Yaani ukiingia huku na wewe mwenyewe baadaye unakuja kuwa mkubwa kama nilivyokuwa mimi. Mimi sasa hivi nishaanza kupanda cheo mwenzio.
Afu kweli nimekumbuka. Unakumbuka ile siku Daris tumeenda dukani, nikakuona hujatoa hela mara tumeondoka. Mimi naungana na wewe.
Sasa wewe kila siku nakwambia unasema mimi siamini, siamini, siamini. Ndio hivyo, ndio ujanja wetu ndio huo hapo.
Mimi nimeungana na wewe dada. Mimi mwenyewe nataka kufaulu. Wewe unadhani kila siku kuchekwa mtaani vizuri?
Basi sawa. Kama wote tunakubaliana basi na mimi nipo tayari kwa sababu ninaona faida ni nyingi.
Kweli?
Nimekubali.
Kweli pia?
Nimekubali.
Kazi kazi.
Maisha.
Niambie, maana nenda kutazama maharage huko asije akaungulia hapa.
Haya, pole tu kwa kazi zako, maana kazi zako hazishagi.
Sio kwa sababu hutaki kunisaidia ndio maana naamua nifanye mwenyewe.
Sawa mama, ngoja nikwambie habari nzuri. Mama, kuna chama chetu ulisema nitafute watu.
Ndio.
Na tukafanikiwa kupata watu wawili. Sasa hivi tena nimeongeza tena watu wengine tena wawili. Na hii kazi itakwenda kuwa ni kubwa zaidi, tena itakuwa ni hatari.
Na ndio maana nikakwambia kaniongezea, tumefanya jambo zuri sana. Kwa hiyo sisi ndio, yani mimi katika hiyo kazi mimi ndio top. Anafuata kaka yako, unafuata wewe.
Ila mama sio kazi rahisi. Kwanza wale ni wagumu, ni wagumu, unajua ni wagumu. Kila siku nikienda na jambo jipya. Vile vitu vionekana wamezesha mezesha, ni wamezesha mezesha we, lakini ikawa bado. Hadi siku anakuja anaingia. Nikasema
Lakini hata hivyo, hongera, umejitahidi. Maana kumshawishi mtu kutoka huko mpaka kuingia kusolele mama sio kazi ndogo. Kuna bonge la zawadi nitakuandalia.
Zawadi gani ama maneno yako?
Ipo, nitakwambia zawadi yangu. Usiwe na haraka na mambo mazuri yatake haraka.
Wale wawili waliniambia utanipa zawadi, mwisho wa siku hawa tena sasa tushakuwa hao wanne.
Sikiliza hizi nikwambie. Kwanza umefanya jambo jema na sasa hivi tutapanda cheo. Tutakuwa na vyeo vikubwa. Achana kile cheo cha kwanza, kile cha kitoto. Hiki cha sasa hivi kwa sababu tushaongeza watu hawa hapa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Yaani mimi nikitaka hata watu 50 mimi napata naweka hapa.
Sasa ukileta wa 50 hao lazima na upande cheo.
Sio lazima nipande unipandishe.
Utapanda, mimi si ndo topu mwenyewe. Kwani shindo kupanda? Mimi ndo topu, lazima upande cheo. Unataka nini tena kingine mwanangu?
Sasa sikia mama, kuna katoto kingine kadogo dogo nimekaona kateketeke hivi. Nataka nikuletee.
Ha? Ako tutakala mimi na wewe. Takakuta tumpi.
Wewe mcheo nakujuaga hivi.
Ah, ako mimi na wewe tunakafanyia kazi.
Basi mama, sawa, mimi nimekuelewa.
Haya, nenda.
Kazi yetu bado inaendelea. Hapa tutazidi kuwasaka kuwasaka na tutawaingiza zaidi na zaidi.
Na chama chetu kitakuwa na tutatawala hapa pote, sisi ndo magwiji wenyewe.
Huko mtaani kwenyewe nikipita, unajua navimba eh. Mamangu mwenyewe yuko hivi, kakangu mwenyewe yuko hivi, mimi mwenyewe. We.
Hii kazi nzuri. Kwanza mtaani watu wanakuogopa. Wanakuheshimu.
Walinifuma kwenye makaburi juzi, nikamwambia wewe mimi hapa nafagilia. Baadaye mama.
Ah, poa mwanangu.
Mkuu, kama nilivyokuahidi, nitakuletea wanafunzi zaidi na zaidi, wanafunzi wenzangu. Niliwatanguliza wawili, Zena na Joyce. Leo hii tena nimekuletea wanafunzi tena wawili ambaye ni Neema na Pieta.
Nzuri sana. Sawa sawa.
Lipo kundi lingine nyuma mama linakuja. Lakini hawa ambao tupo nao hapa ni nguvu kazi tosha mama. Unaweza kuongea nao.
Sawa, hongera kwa kazi nzuri. Sasa ngoja tuwakabidhi. Usiogope, usiogope. Usiogope, shika mama, usiogope. Hiki chungu usikione kidogo, hiki ni kikubwa sana. Umesikia? Usiogope. Hiki kinaweza kukusaidia wewe ukapotea na usionekane. Na hii hapa vile vile inaweza kukusaidia wewe ukapotea na usionekane, hata kukutana na mtu wa design gani. Umenisikia? Usiogope, kuwa na amani. Hiki chungu unachokiona ni kikubwa sana. Kinaweza kukusaidia wewe kupotea usionekane hata na mtu yoyote. Uwe makini sana, mvitunze, yani mtunze. Umesikia? Usiogope, yani karibu sana.
Tunashukuru.
Nashukuru.
Tunashukuru.
Karibuni sana katika himaya hii. Mjiamini popote mnapokwenda, msiogope. Mshaingia kwenye chama hiki, tushakuwa wakubwa. Msiogope hata kidogo, hamwezi kutishwa tena. Nyinyi popote pale mnaweza kusafiri mkaenda na mkarudi kwa kupitia hivi hapa vitendea kazi nilivyowapa. Mvitunze, mvitunze sana.
Kako ana mtoto?
Kakangu yupi?
Si huyu dokta.
Hapana.
Na yule dada yako wa kwanza sijui anakaa Kibaha huko mkoa wa Pwani sijui wapi. Naye ana mtoto?
Hapana, hakuna mtu mwenye mtoto katika familia yangu.
Kumbe kwa ina maana kwa kuwa familia yenu ndugu zako wote hawana watoto, kwa hiyo unataka na mimi nife bila mtoto? Unarithi makole ya ndugu zako, si ndio?
Mbona unanichanganya na unanifumba kwenye mafumbo pasipo kunifumbulia mafumbo?
Na kufumba. Nilichokuja kugundua hapa kuna uwalakini. Yawezekana ukoo wako una laana ya kukosa watoto.
Hebu chunga kauli zako.
La, basi ni washirikina.
Unajua kadri unavyoendelea kuongea unazidi kunichanganya. Kama unahitaji kwenda straight, unaambia kwamba ni nini unachotakiwa kusema. Habari ya ukoo wangu una laana.
Nisikilize, sijakurupuka mimi kukuuliza haya maswali. Ni mara ngapi nakwambia ndoto ninazoota kuhusu familia yako? Ni mara ngapi nakwambia kuhusu mama yako, kuhusu dada yako na kuhusu huyo kakako dokta? Lakini nakuja kujiuliza kwa nini ninawaota katika mazingira ya ajabu kunihusu mimi, na kwa nini wao watoto hawana? Nakuja kupata tafsiri kuwa inawezekana wao ndio ikawa chanzo cha mimi pia kukosa mtoto. Sasa nakuambia hivi tena, naomba unisikilize kwa makini. Nikija kugundua kuwa wao ndio chanzo cha mimi kukosa amani na furaha ya kupata mtoto hapa duniani, basi nife mimi au wafe wao.
Mama, simuelewi mwenzangu sasa hivi. Kila siku ijayo leo ninaona vibweka tu vinaongezeka ndani ya nyumba. Mara anaweza akalala akastuka tu kelele. Ukimuuliza vipi, haelewi. Lakini mara nyingine anaweza akakaa akaanza kuhadisia vitu mpaka vinanichanganya akili, sielewi.
Labda atakuwa mkeo kachanganyikiwa. Haiwezekani kama na akili timamu anakaa anaongea ongea peke yake. Huko ni kuchanganyikiwa, ndio kushamwingia kuchanganyikiwa. Ukisikia kuchanganyikiwa mwanangu, ndio huko.
Kitu ambacho kinachonichosha kabisa, kinanichosha. Siku hiyo ametoka chumbani, anakuja ananikuta mimi nimekaa kibarazani. Ananiuliza, umesikia sauti ya mtoto? Ile hali mama iliniumiza moyo. Sikujua kwa nini anaendelea kuteseka, yali bado tuna uwezo wa kutafuta mtoto mwingine. Lakini yote kwa yote, mama yangu, kitu ambacho kinazidi kunichanganya kichwa changu, kinazidi kuniumiza kichwa changu, ni pale tu aliposema kuwa mbaya zaidi anasema hata nyinyi Pia anawaota. Isitoshe siku ya jana ndio hakulala kabisa.
Tulia hapo. Kutuota sisi, mimi nimfanye ubaya mimi? Sio kweli. Mimi naongea, yani sio kweli mwanangu Mbunga, siwezi kufanya ubaya hata siku, sio kweli. Hata kwa mkeo anachanganyikiwa, sio kweli.
Mama, sio peke yake, mimi mwenyewe mama nachanganyikiwa. Nachanganyikiwa mama. Nachanganyikiwa mama, nashindwa hata nifanyeje. Nikienda kazini ni shida, nikienda huku ni shida. Yote mimi nikifika sasa hivi ninachanganyikiwa mama, hata kazi sifanyi. Sifanyi mama.
Nakuomba mwanangu Mbunga, tulia, hebu punguza mawazo. Ila amini ninachokuambia, mimi mama yako sijashiriki na siwezi kufanya ubaya, na kuapia kidole mbele ya Mwenyezi Mungu siwezi kufanya ubaya. Siwezi.
Kama nilivyokuambia, nimeongea na mjomba. Kwa mjomba amesema ni wewe na utayari wako, mtaalamu kashapatikana.
Kwani mimi nilikwambiaje Danema? Eh? Mimi hayo mambo siyataki. Shangazi alishai kuniita kabisa na akaniambia siyawezi jamani hayo mambo mimi. Nifanyeje?
Hebu angalia changamoto unazopitia ndugu yangu. Tunakusaidiaje? Yaani sisi tukisema tukae kimya, tuliache kama lilivyo, tutakupoteza kwa sababu sio hali ya kawaida. Mimba tatu. Eh? Hebu fikiria mimba tatu na bado tu.
Hivi Danema, kwa akili ya kawaida tu unadhani mimi siumii au sifahamu? Na naelewa kila kitu, sawa eh? Na ninaumia. Sio kusema siumii kuwapoteza wanangu, ninaumia. Lakini mimi namtegemea Mwenyezi Mungu tu, yeye ndo atakayenilipia. Hayo mambo siyawezi. Tena kamwambia kabisa ushangazi, kamwambia baba mdogo, sitaki. Mimi kwa hilo, kwenye hilo mimi siwezi kuafikiana na nyinyi.
Sikiliza nikwambie kitu mdogo wangu. Wewe kaa, tafakari, jifikirie. Kesho tunahitaji jibu, tujue tunakutana wapi na tunaenda muda gani kwa mtaalamu. Maana inabidi tutumie nguvu. Tunakupoteza ndugu yangu. Yaani tunaona hivi kama unapotea.
Kama mkisema sijui mumuite shehe, mumuite padi kwenye maombi sawa, nitakubaliana na nyinyi. Lakini sijui niende kwa sangoma kwa wapi, siwezi.
Sikiliza nikwambie kitu mdogo wangu. Wewe kaa, jitafakari. Kesho tunahitaji majibu. Acha mimi niende niwahi kwa sababu kuna hela natakiwa nipeleke kwenye kikoba. Sawa? Tutaonana siku nyingine. Akija shemeji nisalimie.
Haya, kwa ulivyonitibu hata sikusindikizi mimi.
Ah, we acha hizo bwana.
Kila saa tu hawishi, mara sijui hivi mara sijui. Sitaki mimi mambo. Wala lazima kwenda kwa mganga.
Vipi tena? Hey. Kisula.
Karibu mume wangu.
Nimemwona Neema hapa anatoka. Vipi? Una shida?
Yaani kusema ule ukweli mume wangu, mimi nilitaka nikufiche. Sawa eh? Lakini uzalendo umenishinda. Neema akaja hapa kama ulivyomuona. Kuja kunishawishi niende kwa mganga, kisa hali yangu hii watoto wanakufa. Hata sifikia. Au mume wangu unasema?
Unajua kama huna moyo wa subira, una moyo wa uvumilivu, shetani huwa anaingia katikati na anasimamia nguvu yake ili tu kukuharibia.
Hata mimi naamini hilo.
Tuachane na hayo. Mimi nilipita kwa mama mara moja, na kutokana na hii hali inayoendelea,
Vipi anaendeleaje?
mama anaendelea vizuri wote wazima, ila nilienda kumhadisia hii hali ya ndoto zinazoendelea kukukabili.
Na wengine wote?
Akaniambia ni maruerue tu ambayo unakuwa kila siku unakuwa unayoota. Hakuna tatizo lolote.
Maruweruwe? Kwa ina maana mimi kila siku ninapokuhadisia matatizo yangu naona ni maruweruwe.
Sasa mke wangu, kwani kuna tatizo gani bana?
Kwa hiyo na wewe unaamini kama ni maruweruwe?
Tambua wale ni wakubwa, wanajua mengi.
Katoka yule kunitibua unarudi na wewe. Hivi ninapopata shida humu ndani, maumivu ninayoyapata, changamoto ninazopitia, mume wangu unasema ni maruweruwe? Kwamba na wewe unafikiana na mama yako ni maruweruwe, mimi nasikia eh?
Sasa mke wangu, unafikiri kuna jambo gani jipya ambalo linaweza likapatikana? Tumekwenda kuomba ushauri kwa wazee wetu. Mama anasema ni maruerue. Ni kuna tatizo gani mke wangu?
Kwa hiyo na wewe upo pamoja na mama yako.
Mimi nipo pamoja na mama yangu, nipo pamoja na mke wangu. Si ndio maana nahangaika kwa ajili ya kupata.
Kwa hiyo mimi nasikia maruweruwe upo pamoja na mama yako, si ndio? Kwa hiyo mume wangu mimi shida ninazozipata nafikia tu unanisaliti na unaamini maruweruwe.
Mke wangu, kuna baya.
Hivi ni maumivu mangapi napata kuhusu mwanangu? Nakaa napata shida, sina raha, nahangaika huku na huku.
Hebu subiri kwanza.
Sio hivyo! Basi kama nipo basi.
Hebu subiri. Saida.
Mimi nimewaelewa vizuri tu. Hivi mna uhakika kweli itanisaidia hiyo dawa?
Nisikilize. Wewe ni mwanangu. Baba yako wewe ambao mimi ndio kaka yangu aliniambia nikuangalie kiunaga ubaga. Sasa siwezi kukuingiza sehemu mbaya ukateketea bila sababu yoyote. Mimi nina uhakika na hiki ambacho nilichokwenda kukifanya na huyu mwenzako. Tuna uhakika.
Yaani mdogo wangu, dawa itakusaidia. Yaani ondoa shaka, kwa sababu watu wengi sana yule mganga akamsaidia. Na ndio maana tumeamua kutoka sisi mpaka tumefika hapa.
Naongea hivyo kwa maana kwa sababu nimezunguruka sehemu nyingi lakini sijapata mafanikio ya aina yote, yani imenipelekea mpaka yani nishakata tamaa ya kila kitu. Yaani mimi kilichobaki naona basi nikae tu, nimeshashukuru Mungu basi. Kama
Unasemaje?
sina hakika sana lakini
Wewe zingatia masharti tuliyoambiwa kutumia hii dawa. Ukifatisha vizuri kabisa utakijua kipi kibaya, kipi kizuri, lipi la kufanya. Ila mimi nina uhakika, ingawa sio kwa 100%, japo kwa hapo utakapofikia matunda utayaona.
haya
Mpatie dawa.
Sasa hii dawa mganga alisema hivi, utaichukua, unaona ilivyo hii dawa yenyewe, utachukua kabla hujafanya chochote kile, utachukua utatia kwenye maji kidogo, alafu utakuwa unapaka kama mafuta. Yaani ukitaka kutoka, ukitaka kulala, lazima uitumie hii dawa. Alafu utakuja kutupa majibu. Lazima umpate mbaya wako. Mimi nakupa mdogo wangu dawa kwa moyo safi, tumia. Mganga anasaidia wengi.
Umemuelewa vizuri lakini? Umemuelewaje? Maana unaweza ukaenda ukakosea huko afu mambo yakaja kuwa mengi.
mimi nimemuelewa baba mdogo. Mimi nishaenda jinsi alivyoniambia na nitaenda kufanya vile vile.
Tumia vizuri hiyo dawa. Usisahau kufanya kila kitu. Sawa?
Sawa. Haina shida, nitaenda kujaribu.
Sikiliza.
Sio utajaribu, unatakiwa ufanye.
Utakachokiona usisubutu kuonyesha ishara yoyote kwa mume wako au kwa ndugu yake yoyote. Fanya kama hujui kitu. Sawa?
Asanteni, nashukuru.
Tunakuaminia.
Sawa, nitafuata yale yote ambayo mimi mmeniagiza.
Sababu hata mimi mwenyewe hii hali inaniumiza sana, nadhani unajua baba mdogo. Nimeshakwambia kila kitu. Sitaweza kufanya makosa tena.
Mimba tatu. Mimba tatu. Fanya hivi.
Sawa.
Nakuacha mimi naondoka. Au tunaondoka wote?
Tunaondoka wote.
Sasa dada wewe unabaki?
Mimi nitakuja siku nyingine, hamna.
Tubaki bwana.
Si unajua bi mkubwa kule afu hajajua tumeenda wapi mpaka dakika hii.
Sasa shangazi ile sinajiweza na nguvu zake bwana.
We.
Baki bwana, si unajua mdogo wako nifariji japo kidogo.
Unajua hamna bwana. Nitakuja.
Haya, haya sawa.
Umesikia? Ila naomba zingatia dawa.
Sawa dada.
Sawa, zingatia nini?
Nimekusikia na nimekuelewa.
Bana tuondoke bana.
Twende. Kwa heri bwana.
Kwa hiyo msubiri niwatoe jamani.
Wewe bwana wewe, kampikie shemeji chai.
Haya, karibuni.
Haya.
Haya.
Nini tena?
Mama. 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 Kwa macho yangu. Mama ako pale. Pale nimemuona. Haki ya Mungu, haki ya Mungu pale.
Ngoja kwanza.
Haki ya Mungu kwa macho yangu pale.
Kuna kitu gani sasa pale? Kuna kitu gani pale? Utaniua na pressure, utaniua na pressure mumeo.
Mume wangu nimemuona mama yako pale, haki ya Mungu wallahi pale.
Inapofika wakati nitakuzibua makofi wewe. Nitakuzibua makofi wewe. Hivi kila kitu unamsema mama yangu. Hivi kwani unamuona mama yangu mimi ndo mchawi kuliko wote?
Ina maana mimi nakuongopea.
Wewe unamuongopea mama yangu. Nisikilize. Nisikilize. Tena nisikilize kwa umakini. Swala lolote linalomhusu mama yangu, kila dakika kumtaja mama yangu kwenye kinywa chako, sikuelewi. Ni kitu gani unachokitaka sasa? Ni nini? Yaani umekuwa sasa, imekuwa ni too much mke wangu. Kila kitu mama yangu, kila kitu mama yangu, kila kitu mama yangu. Mama yangu mimi ni mama yako wewe pia. Ah, ni mama yako lakini ni mama yako. Umeniamsha kwenye kitanda, umeniamsha kwa sababu ya haya mambo kweli. Mama yuko wapi sasa? Yuko wapi mama? Yuko wapi mimi? Ah.
Tumefungua kikao.
Asante mkuu kwa kutuita kwenye kikao hichi. Tunakusikiliza mkuu wetu.
Sawa sawa, nimewaiteni hapa. Naona yule mkwe wangu bado anaendelea kutufuatilia. Yaani bado anaendelea kutufuatilia.
Sasa mkuu, unataka tufanyeje?
Mimi nimekaa nimewaza usiku kucha, jibu niloleta hapa, tumuue, tumpoteze kabisa, sionekane.
Mkuu kisha sema umesema, sisi nani tugaili?
Mama,
Afe tu.
umuue tena wifi? Mimi hapo sipo tayari.
Lazima aondoke kwa sababu anatufuatilia mambo yetu.
Hapana mama, ndio maana mimi nilikuwa na wasiwasi sana hiki kikao. Nilikuwa sitaki hata kuja kabisa mama. Hivi mama, ukimuua wifi utapata faida gani?
Kwani wewe unamtetea, una ndugu naye?
Sikiliza kaka, sisi uchawi wetu huu ni kwa sababu ya watoto wachanga tu na kutoa mimba za watu wengine pamoja na wifi, sio kuua. Kwenye swala la kuua hapo mtanitoa, sitakuwa pamoja na nyinyi. Mwanzani umenisikia eh? Mimi sitakuwa pamoja na nyinyi.
Kwa upande wangu mimi naona tata auliwe kwa sababu kwanza sasa hivi sio mzazi mzuri kama mwanzoni.
Sawa sawa.
Sasa hivi pia amekata tamaa sana ya kushika mimba. Tutashindwa kuwapata hao watoto wadogo. Lakini akifa yule kaka ataoa mwingine. Atakuwa na juhudi ya kutafuta watoto.
Na ndio maana mimi nakupenda. Mimi na wewe tunakwenda sawa. Lakini wewe unayokataa wewe. Sasa mimi maamuzi yangu ya mwisho lazima hili litimie. Ndio maana nimefanya hiki kikao. Na leo ninaahirisha kikao.
Mke wangu. Mke wangu. Wapi sasa unaenda? Eh? Mambo gani sasa unataka kufanya sasa hivi? Unaenda wapi sasa hivi?
Yaani nimechoka na hii hali ya humu ndani, nimechoka. Hivi kwa nini tunafanyana ni kama tumeokotana tu huko jalalani eh? Yaani kama umefika baa pengine umeniokota. Mimi mkeo, nimechoka kila siku habari ya kinga. Kinga ya kazi gani?
Lakini mke wangu nafanya hivi kwa sababu ya mimi na wewe. Sawa? Mimi sio kama nakufanya labda nikukomoe au la vipi. Tunapanga.
Hivi unajisikia unachokiongea? Kupanga kitu gani? Mke wako umenioa, umenitolea mali, unaniambia kupanga. Kupanga nini? Kuna kupanga tena hapa? Kupanga kupangua huku.
Lakini haya ni maamuzi yangu mimi. Mimi ni mumeo, kumbuka. Ninachokihitaji mimi ndicho kifuate. Wewe ni mke wangu mimi. Sasa mimi kutumia kinga leo hii unataka uanze kupanic. Unawapa faida kina nani? Unaenda wapi sasa hivi? Unaenda wapi sasa hivi?
Yaani wewe na anayetumia chooni sabuni hamkosani. Sasa mimi sio sabuni.
Sasa hayo ni matusi. Unakoelekea na kunitukana. Hayo ni matusi mke wangu. Tena sitaki nikusikie unaongea tena hivyo.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka kila siku. Mwanaume gani wewe? Yaani kama umeniolea nini?
Na nikukute huko ushajiandaa. Uzi. Sasa wewe
Lizi, nimekuita hapa.
Ndio mama.
Kuna vidawa hapa nataka uende kafukie pale nyumbani kwa kaka yako. Ukafukie pale nyumbani kwa kaka yako. Hii dawa wala sio mbaya, ni nzuri tu. Umenisikia?
Mama, kuna mbona mwenyewe tumeanza kulisema dawa sio mbaya ni nzuri.
Ni kwa sababu nimeona unanitazama sana usoni.
Mama wewe mjanja mjanja. Usinipe dawa nikifika kule kwa kaka kwa sababu ya kumuua wifi. Mimi hilo swala kwangu mimi la kuwa halipo mama kabisa.
Hebu nisikilize, hebu kwanza. Hebu nisikilize kwa makini. Hii dawa mimi ninayokupa ni dawa ya kwenda kufukia pale nyumbani ili kusudi ufi yako asahau kutufuatilia, kwa sababu naona anatufuatilia. Aache kabisa, sahau kabisa kutufuatilia. Dawa nzuri tu, wala sio mbaya. Dawa hizi ambazo nakupa, ngoja kwanza nichukue hii hapa, niache nichukue hii hapa hii. Dawa hii ambayo nitakupa, umeiona hii? Nitazame kwa makini na unisikilize kwa umakini. Nenda kachimbie pale mlangoni. Ukikosa mlangoni, mlango wako kuingia kwenye geti, kachimbie Pale kwenye mlango ule wa kuingilia ndani. Au la sivyo popote pale unajua hapa atapita ataruka. Nenda kachimbia. Hii dawa sio mbaya. Ili kusudi asahau tu asitufuatilie.
Kwa hiyo mama, hii dawa inamaanisha nikienda kufikia ni kwa ajili ya kupoteza kumbukumbu, si ndio?
Tena uwe makini, yani hata kaka kwa subutu kukuona. Umeshanisikiza kwa makini? Utulize akili yako na ufahamu wako unachotumwa. Umenielewa Liza?
Nimekuelewa mama. Mimi naenda. Lakini nitaenda usiku sana mama, sio sasa hivi.
Sawa, lakini naomba yani utekeleze ili agizo langu. Hata kama tena sawa, lakini uhakikisha unatekeleza na unakuwa makini. Shika hii dawa.
Mama, hii dawa naenda kuifukia. Wewe ni mama yangu, naheshimu maamuzi yako. Ikileta shida kwa wifi, shida yoyote, mimi na wewe tutajuana.
Yaani haiwezi kuleta matatizo kwa mtu yeyote kwa sababu dawa kwa uzito hawezi kusahau yale yote anayotufuatilia kutokana na tunayoyafanya. Nenda kafanye hivyo.
Mume wangu, umekiona hiki? Kitazame vizuri.
Sasa usiunyoya.
Unyoya huu. Huu unyoya. Lakini unyoya huu una mambo makubwa na mazito. Sasa naomba nikupe habari za huu unyoya huu. Jana nilipokuwa tumelala. Umelala fofofo, kuna hata habari. Nashangaa Fausta anakuja kunigongea, dada dada. Natoka zangu nje. Vipi? Da kama saa 7 hivi usiku. Ananiambia dada, nje nasikia kama kuna mtu anachimba nje. Nikatamani nikuamshe, lakini nikasema ngoja. Tukachungulia dirishani. Chungulia dirishani, huwezi amini mama. Namuona mdogo wako Lizi. Sijui unanielewa? Lizi kwa macho yangu haya mawili mume wangu. Lakini nikasema sipanic. Hebu subiri tutulie tuone mwisho wake. Kweli Lizi kachimba kachimba kachimba, tunaona anafukia kitu. Akafukia, alipomaliza huyo. Nikapata ujasiri mimi na Fausa tukaenda tukafukua katika ile eneo alilolichimba Lizi. Na kikuta hichi kidude. Sikutaka kukusumbua usiku, nikasema nikuonyeshe, nikasema asubuhi nayo usiku. Hichi kidude hichi. Hichi kidude mume wangu amekifukia ndugu yako. Sijui unanielewa? Kwa macho yangu sijahadisiwa wala sijaota kwenye ndoto. Sasa nakwambia hivi, huu mzigo baba, naomba warudishie familia yako. Sawa eh? Na waambie hivi, walilolitaka kwangu kwanza lishagonga mwamba kwa safari hii. Na isitoshe wakae watambue mimi nina Mungu. Kama alivyokileta na kuagiza, kirudishe kule kule. Simeleta familia yako, basi na wewe ni familia yao utakirudisha. Yaani shangazi, sina hata cha kukulipa shangazi yangu. Mwenyezi Mungu tu mwenyewe.
Nini mwanangu?
Shangazi, huwezi amini, wabaya wangu nimemjua mmoja mmoja. Yaani ile dawa kiukweli imenisaidia sana, alonipa baba mdogo pamoja na dada.
Kweli?
Mmoja mmoja, huwezi amini. Mkwe wangu, wifi yangu pamoja na shemeji yangu, lakini iwe siri yako. Usimwambie mtu yoyote. Ila na habari njema. Kwanza fanya vigelegele.
Unashtua roho.
Usisituke sana.
Yaani,
Punguza pressure kwanza.
niambie mwanangu.
Nimeenda kupima, nimekuta nina ujauzito wa wiki.
Hongera mwanangu. Asante Mungu. Mungu asante.
Siamini shangazi yangu, yani sina hata cha kukulipa, sijui hata nikulipe nini shangazi yangu.
Hapana, hapana mwanangu, mimi mwenyewe nimefurahi sana. Nimefurahi sana.
Nakupenda.
Asa mimi mwenyewe nakupenda mwanangu. Nakupenda sana. Anko. Sasa ile jambo mimi si umeniambia?
Ndio.
Ushamwambia mume wako?
Bado lakini ndio nilikuwa nina mpango wa Ila nitamwambia kwa sababu unajua mambo mazuri hayataki haraka.
Kweli. Mimi mwenyewe nimefurahi na nimefurahi sana.
Nitamwambia.
Hapa kwangu umeniambia itakuwa siri yangu, sitowaambia hata ndugu zangu.
Ndio. Sawa sawa.
Na wewe ukishamaliza kumwambia mume wako, iwe siri yako, usimwambie mtu wa aina yoyote. Na hata kama huyo mume wako mwenyewe mwambie akae kimya.
Sawa. Sawa.
Hii dunia ni mbaya.
Shangazi.
Dunia ni mbaya. Watu wote unaongea nao huwezi kujua mbaya wako ni nani. Umesikia mwanangu? Kwa hiyo mimi ninachokuomba, kaa kimya, halafu hapo mbele tutajua Mwenyezi Mungu ataleta heri zake.
Sawa. Sawa shangazi, nimekusikia. Ila tu kwa sababu dada wa kazi anataka kwenda kwao kutembea mara moja.
Ndio.
Nilikuwa naomba umwambie nani Damina aje. Kwa sababu siku hizi hali yangu kama unavyojua mimi kichefuchefu na kuwa sina nguvu muda mwingine.
Halina shida, halina shida. Hata usikose.
Haya, sawa.
Hiyo ni kwako.
Basi sawa shangazi, ndio hivyo.
Mimi mwenyewe nashukuru, nimefurahi sana.
Ila utamwambia na baba mdogo kwa sababu naye kafanya juhudi kubwa sana sana.
Sawa sawa.
Basi subiri. Faisa! Akuletee juice. Faisa! Sijui upo nje, subiri basi nitaenda kuchukulia mijuisi.
Sawa.
Haya.